Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Okay. Labda niwaibie siri watu wa Kanondo. Hebu angalia kama hii ni neema ambayo sisi tumetoka Mbeya. Ukitoka Mbeya pale unaipita Mbalizi. Kuna sehemu wanaita Mbalizi. Hiyo ni wilaya ya Mbeya vijijini. Ukishamaliza Mbalizi unaingia mkoa wa Songwe. Unapita mkoa wa Songwe. Si umeelewa? Alafu ukiwa mkoa wa Songwe unapita wilaya ya Mbozi. Si umeelewa? Wote wanamfuata Kanondo tu. Sasa wewe Kanondo umekaa, yani umekaa. Hebu shangilia basi Bwana. Sema Yesu, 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 Yesu. Na kama Yesu, kama hujawahi kushangilia, sikiliza. Kama hujawahi kushangilia, hebu shangilia leo, kwa sababu kuna nguvu kubwa kabisa katika kushangilia.
Amen. Yes.
Yawezekana unahangaika wazazi wako waokoke.
Yes.
Inawezekana unahangaika mtoto wako amjue Mungu.
Ndio.
Kwa neema hii iliyoachiliwa siku ya leo, iliyoachiliwa katika hii wiki, Kanondo, lazima mtoto wako aokoke kwa kushangilia tu na kumrudishia Bwana sifa. Unasema Bwana, japokuwa mimi nimeokoka, mwanangu hajaokoka, lakini mimi nakushangilia wewe, nikiamini sijui ni saa, sijui ni muda gani, lakini ataokoka. Hebu shangilia Bwana wewe. Haleluya. Haleluya, tumwambie Yesu asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Hebu nyanyuka wewe, alafu unanyosha mikono yako juu. Haleluya, tumwambie Yesu. Haleluya, tumwambie. Bose, bose, bose. Gusa kinanda nikisikia. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Kwa matendo yake mema tunasema Bwana asante. Tena wote tunasema kwa maneno asante. Hatuna maneno mengi ila tunasema asante Bwana. Hata lugha zote hazitoshi, tunasema asante Bwana. Tumwambie Yesu. Asante. Asante kwa uweza wako. Asante kwa neema yako Bwana. Haleluya. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mbinguni kule tunaimba na kucheza.
Amen.
Tukimfurahia Bwana. Sasa sijajua wewe unaimbaga wapi. Haleluya.
Amen.
Okay. Nimeshakwambia ikiwa ni siku ya sita kuna jambo jipya limeshafanyika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu.
Mungu.
Siku ya sita ndo Mungu aliumba.
Yes.
Alimuumba mwanadamu kwa mfano wake.
Yes.
Kwa hiyo kama unataka Mungu akuumbe zaidi ya hapo unapotaka, kama unakuwa una kitabia fulani, leo mwambie Bwana, sitoki kwenye huu mkutano mpaka uniumbe upya, kwa sababu leo ilikuwa ndo siku ya sita ambayo uliniumba mimi Bwana.
Yes. Yes.
Akasema tumfanye mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo tuliumbwa siku ya sita.
Yes.
Na Mungu alipotufanya akaona Bwana wapendeza.
Yes.
Vitu alivyoviumba vyote ni vyema. Kwa hiyo wewe ni nani sasa? Unajiona una kiroho kwako. Unamwambia Bwana nitengeneze leo katika siku ya sita. Haleluya.
Amen.
Okay. Bila shaka najua kwaya zimeshafika. Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa nataka nitoe upendeleo tu. Kwaya Imefika sasa hivi. Nataka leo iimbe nyimbo mbili. Kama mnaona mmekamilika, kimbieni mbele hapa. Sitaki kuwataja jina. Kama mnaona mmekamilika, kimbieni mbele, alafu mmoja apeleke flash pale. Alafu tunaimba hizo. Tunaimba hizo. Pelekeni flash. Ndio jeshi la Bwana. Jeshi la Bwana. Wewe. Raha jamani hiyo. Twende, twende, twende.
Kwa jina lako viziwi wasikia, kwa jina lako vipofu wanaona, kwa jina lako viwete watembea, kwa jina lako mabubu wanasema, kwa jina lako wagonjwa wanapona. Bado twakuhitaji, bado twakuhitaji, bado twakuhitaji Yesu. Bado twakuhitaji, bado twakuhitaji, bado twakuhitaji Yahweh. Bado twakuhitaji, bado twakuhitaji, bado twakuhitaji, bado twakuhitaji Tanzania yote, bado twakuhitaji, na kanisa lako, bado
Shangwe, shangwe tujiandae. Wewe. Mshangilie Bwana basi. Twende kazi yangu. Nimekwambia unaruhusiwa kucheza hata kama anayekudai yuko hapa. Wewe niambie yule pale, alafu mimi namchezea mbele yako. Twende, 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 twende. Haleluya.
Sifu wewe Bwana,
Unaruhusiwa kujitingisha kwa Yesu wewe.
hakuna kama wewe.
Kichwa.
Wakongo wanakuita Papa.
Wewe.
Shalom kwaya, inua inua sifa,
Wapi vigelegele kwa Yesu wewe? Hey.
inua sifa za Mwokozi.
Twende. Ah, ai. Ai. Unaruhusiwa kujitingisha nimekwambia. Ah, nyie. Hebu piga. Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Unachezaga wapi wewe? Wewe. Hebu cheza kwa Yesu wewe. Twende, twende. Ah.
Bwana Yesu alisema anakuja kweli na ujira kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu alisema anakuja kweli na ujira kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu akirudi akukute ukitenda mema. Bwana Yesu akirudi akukute ukitenda mema.
Wewe jiandae, jiandae, jiandae. Acha kushangaa wewe, twende, Yesu asifiwe.
Pamba mwendo wake, naye Bwana anipa tumaini. Safari nayo yazidi songa mbele, wakati wa mateso hofu yanijia, Mungu naye apamba mwendo wake, naye Bwana anipa tumaini. Safari nayo yazidi songa mbele.
Ah.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Kati ya malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Nijapopita kati ya bonde la mauti, wewe upo nami Bwana. Nijapopita kati ya bonde la mauti, wewe upo nami Bwana. Sitaogopa, sitafadhaishwa, maana uko nami Yesu. Gongo lako na fimbo yako mimi vyanifariji Bwana, sitakuacha, hutaniacha Yesu.
Bwana umesema ukiinuliwa juu na utawaita wote waje kwako. Hapo ni utukufu zaidi ya utukufu, tena ni furaha, amani na kicheko. Bwana umesema ukiinuliwa juu na utawaita wote waje kwako. Hapo ni utukufu zaidi ya utukufu, tena ni furaha, amani na kicheko.
Aha. Wewe. Wanaoringa na Yesu sasa. Twende. Unaruhusiwa na wewe kuringa basi kwa Yesu. Aha.
Wanakuja gospel, unashangilia zaidi. Hebu shangilia zaidi kwa gospel. Aya, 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 twende, twende, kama wao, kama wao. Ah, wapi kishindo kwa Yesu? Shangilia! Haleluya! Haleluya! Kwa Yesu ni bure, kwa Yesu ni bure, kwa Yesu ni bure. Hawa wapigaji hawataki kwenda mbinguni, waache. Kama wanaacha kinanda, afu sijui anaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, wakati kama huu tutaenda kumtolea Mungu. Naomba wale mashemasi tupite mbele, na kwa bahati nzuri sasa, sema ehe. Kwa bahati nzuri tuna mtumishi wa Mmoja wa vijana waliookoka kutoka katika makanisa ya Kipentekoste. Hatujilei sisi, tunalelewa. Haleluya. Na juu yetu wapo walezi katika ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa, kanda, hata kitaifa. Na katika ngazi hizi kuna uongozi katika nafasi za wanafunzi kama sisi, na kuna walezi katika nafasi za walimu na wachungaji. Haleluya. Na kwa nafasi ya pekee, kwa kutambua nafasi ya walezi wetu kutoka kwenye mkoa huu wa Sumbawanga, leo tumefikiwa na walezi wetu. Amen. Basi kwa nafasi hii, kwa kuzingatia itifaki kwa muda, ingawa siku ya kesho atakuwepo, atajitambulisha vyema na utawafahamu vyema, ili ujue hawa vijana ambao umekuwa ukisikia sauti zao wanao wazazi. Haleluya. Amen. Nitatambua nafasi ya mratibu wa wilaya, atasogea mbele alafu atajitambulisha, na kwa nafasi ya pekee pia ataendelea na itifaki kabla sijamkaribisha mchungaji mwenyeji. Asante, karibu.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilijitambulisha kama mchungaji mwalimu Samson Joel Makili, lakini leo najitambulisha kama katibu wa Tayomi wilaya ya Sumbawanga Manispaa. Kwa hiyo chuo hao waliopo mahali hapa, sisi ndio walezi wao kwa mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa hatua hii ambayo umeifanya, na wakati mwingine basi karibuni tena.
Amen.
Mchungaji mwenyeji, tunakushukuru kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu kwa ajili ya kuendesha mikutano hii, na huwa tuna desturi au tuna ratiba, wakati wa likizo huwa tunafanya mikutano kama hii, tuna inreach na outreach. Kwa hiyo hii ni outreach ambayo wamekuja kuifanya huku Sumbawanga kwa ajili ya kumtangaza Bwana Yesu. Lakini pia nimemuona mlezi mwenzangu pia Mr. Obadia.
Wow.
Karibu utusalimie pia na wewe. Huyu ni daktari kutoka pale hospitali ya mkoa.
Amen. Hallelujah. Tupungiane mikono namna hii. Asifiwe Yesu Mwokozi. Hallelujah. Amen. Ninaitwa Dr. Obadia John. Nimefurahi kuwaona watu wa MUST.
Amen.
Furahi kumuona Albert.
Amen.
Na wengine. Karibuni sana mkoa wa Rukwa, manispaa ya Sumbawanga. Hongereni kwa huduma.
Amen.
Nafikiri ni moja kati ya walezi ambao wako mkoa wa Rukwa Tayomi. Tunawapenda sana, Mungu awabariki sana.
Asante. Basi bila kupoteza muda, nimkabidhi sasa baba yetu ambaye ndio mratibu wa mkoa wetu wa Rukwa katika upande wa Casfeta Tayomi katika mkoa wetu wa Rukwa. Basi atakuja mbele yetu na kutusalimia. Karibu baba, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni utambulisho. Mwalimu Cloud Kayange.
Amen.
Hiyo ndio kazi Mungu alinipa wakati amenisemesha. Wewe utakuwa mwalimu na utawalea vijana.
Amen.
Lakini kwa siku za hivi karibuni pia naona Mungu amenisemesha kuanza huduma kama mchungaji maeneo ya hapo Kantalamba. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mimi ni mlezi wa wanafunzi waliookoka Casfeta Tayomi katika mkoa wa Rukwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye amekupa neema umefika mahali hapa. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru uongozi wa kanisa kukubali kuwapokea vijana. Tunajua kazi ya kupokea ugeni sio rahisi, Tumepokea ugeni, tumeelewa, tunajua changamoto. Mungu awabariki. Tunashukuru, tunatambua mchango wenu. Pia niwashukuru wale ambao mmesafiri mkaja kwa ajili ya mkutano. Mungu ametupa agizo, enendeni ulimwenguni kote. Haujapoteza kuja hapa Sumbawanga Manispaa. Bwana atakulipa na atakukumbuka katika masomo yako na hata kizazi chako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na kwa kuwa ni salamu, niombe radhi, nimechelewa, mambo yamekuwa mengi, lakini kesho nitajitahidi kuwahi ili tuwahi vizuri. Na kwa kuwa muda umeendelea sana, nishukuru pia kwa kunipa nafasi.
Mapenzi yake yatimizwe. Karibu Praise kwa wimbo mfupi wa kuabudu. Tutaomba alafu mtumishi wa Mungu atakuwa anasimama.
Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Oh, unaweza,
Paza sauti yako.
Unaweza,
Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya sita. Kwa utukufu wa jina lako lifunue neno lako tena juu ya uso wa nchi na juu ya kila mmoja anayesikia. Ee Bwana, ukapate kuhudumia kila nafsi inayosikia. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, ukapate kuokoa. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, ukagange mioyo. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, ukaponye. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, ukafungue. Heshima na utukufu tunakurudishia tukisema asante. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Haleluya makutano. Haleluya tena. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi tena katika siku ya sita kufika katika viwanja hivi vya mkutano ili kusikiliza maneno ya Mungu. Haujaja kuwatazama na kuangalia tu hawa vijana waliotoka MUST namna walivyo, bado umekuja kusikiliza maneno ya Mungu. Haleluya. Nikupongeze, hongera. Sasa ni wakati mzuri ambako tunaenda kuyasikiliza maneno ya Mungu. Nikuombe, ni kwa sababu umeacha vitu vyako, umeacha kazi, umeacha shughuli nyingi, umesema ni aheri niende nikasikiliza haya maneno ya Mungu. So hivyo uwe makini, uwe mtulivu ili kusikiliza haya maneno ya Mungu. Haleluya. Nashukuru tena wachungaji wetu na walezi wetu Tunashukuru sana kwa kuendelea kuja kujumuika nasi katika huu mkutano. Mungu awabariki, tunatambua uwepo wenu. Amen. Lakini Mungu awabariki makutano wote ambao ninyi mmeacha huko makanisa yenu mmekuja huku. Tunaamini Mungu anaenda kusema na sisi katika jioni ya leo. Kabla sijaendelea, nijitambulishe kwa majina yangu, ninaitwa Danieli Luende, ni moja ya watendakazi kutoka chuo cha MUST Casfeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Tutaenda kuangalia kitabu, tutaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 9. Tutaruka, tutasoma pia mstari wa 17 na mstari wa 18. Ninaomba msomaji wangu nisomee
Matendo ya Mitume
sura ya 9 mstari wa kwanza. Ninaomba msomaji wangu nisomee haraka haraka.
Matendo ya Mitume sura ya
9
mstari
wa kwanza.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Sawa.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sawa.
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakaisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono.
Yalipofuka.
Na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwa Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Soma kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 17.
Mathayo 20:17, Biblia inasema, na hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faraghani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Soma mstari wa 28 sura hiyo hiyo.
28 anasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haya ni maneno ya Mungu aliye hai ambao jioni ya leo amenituma ili niseme na wewe, ili siku moja usije ukapoteza nafsi yako, ili siku moja unapoendelea kuishi hapa duniani, unapoendelea kumcha Mungu, siku moja uende ukamwona Mungu.
Maana tunapotangaza hizi habari na tunaposema tunaokoka na tunamwabudu Mungu, tunamcha Mungu, kuna siku moja ambayo tutaona matunda ya haya kumwabudu Mungu. Tunapomwabudu Mungu hatuabudu tu kama kujifurahisha. Kuna siku moja ambayo kila aliyemcha Mungu kuna sehemu ambayo ataenda, na kuna sehemu ambayo hawakumcha Mungu wataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kitabu cha Matendo habari za mtu mmoja anaitwa Sauli. Biblia inamwelezea Sauli alikuwa ni mtu ambaye akitumikia serikali yake wakati wa ujana na maisha yake. Biblia inasema kwamba Sauli aliaminiwa na serikali yake. Serikali ilipomwamini Sauli ilimtumia kama kijana ambaye angewakamata watu wanaomtumikia Mungu kisha akawatesa na akawaonea. Kadhalika hata leo kuna watu wapo tunaishi nao mtaani, kwa sababu ya nguvu zao na kwa sababu ya utajiri wao, wanatumia huo utajiri kuwatesa wana wa Mungu, wanatumia huo utajiri kuwaonea watu waliookoka. Ndivyo Sauli alivyofanya na yeye wakati wa maisha yake. Serikali ilimwamini Sauli, ikawa inamwagiza nenda Dameski. Ukishaenda Dameski, anaambiwa nenda kafunge wote wa kiume na wa kike wanaomwabudu Mungu, kisha ukishafunga uwapige, uwaburute, ili waache kumtangaza huyo Mungu ambaye wanasema yeye anaishi, ana uzima. Haleluya, haleluya, haleluya! Makutano. Sauli aliendelea na ile tabia, aliendelea kuwatesa, aliendelea kukamata watu wa Mungu, akiwaonea, akiwaburuta, akiwapelekesha, akifanya kwa namna alivyojua. Hakujua ya kwamba yupo Mwokozi. Ndivyo wewe unavyofanya leo, unajivunia uchawi, unajivunia, unasema wewe umerisishwa uchawi na bibi yako, unasema wewe unazo mali, unaonea watu wa Mungu, unaobeza Ukristo, unasema kuna faida gani? Lakini sikiza habari za huyu mtu anaitwa Sauli. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Sauli alipoendelea kuwatesa, kuonea kanisa, kwa mtu mmoja anaitwa Stefano alienda akakamata akapiga. Alipopiga akawa anajivunia, anasema anaitumikia dini yake, anasema anaitumikia dini yake, anasema anaitumikia serikali yake. Kadhalika na wewe upo unasema unajivunia, unayo dini, unaitumikia dini yako, lakini bado unafanya mabaya. Jioni ya leo nimekuletea habari za huyu Yesu Mwokozi ambaye kwake kuna uzima, ambaye kwake kuna uzima, ambaye kwake wanabadilisha. Hata kama ulikuwa ni wa namna gani, ukimwamini Yesu anabadilisha. Haleluya! Oh, sikiliza, sikiliza nikwambie habari za huyu mtu anaitwa Sauli. Biblia inasema Sauli alikuwa amesoma elimu ya duniani, elimu ya dini yake, kama ulivyosema wewe. Unajivunia una elimu ya dini, lakini matendo yako hayapo sawa na huyu Mwokozi, hayapo sawa na huyu Mungu. Jioni leo ninakupa pole, na ninakuita njoo kwa huyu Mwokozi, maana kwake kuna uzima, wala hautajivunia tena hiyo dini yake, maana kwake kuna uzima wa milele. Baada ya kifo, yeye anasema ninaenda kuandalia makao, ninaenda kuandalia makao baada ya ninyi kuwepo duniani mkinitumikia. Biblia inasema kuna makao. Haleluya, haleluya, haleluya. Dini yako imekupa matumaini ya kwamba utumikie vizuri, kisha utumikie vizuri, lakini haina kitu cha kukulipa.
Lakini haina kitu cha kukulipa. Lakini huyo Yesu Mwokozi anacho cha kukulipa. Biblia inasema mimi ninaenda mbinguni, nikishaenda huko nitawaandalia makao, na nikishawaandalia hayo makao nitakuja niwaite, nitawachukua kama watoto wangu, ili nitakapokuwepo mimi na ninyi mwepo. Kadhalika na mimi jioni leo ninakwambia ya kwamba ukishamtumikia huyu Mwokozi, ukishamcha huyu Yesu mwenye mamlaka, mwenye nguvu, kuna siku moja atakuja atuchukue. Akishatuchukua tutaenda kuketi naye, wala hatutajuta, ni kwa sababu tulimheshimu yeye tukiwa duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Habari za huyu Sauli, Biblia inasema kwamba alikuwa anachukua kibali kwa wakuu wake wa nchi. Akishachukua kibali anaenda, alikuwa akielekea Dameski ili aende kuwaonea na kuwaburuta watu waliomcha Mungu. Siku moja alipochukua kile kibali ili aende kuangamiza na kuwapiga wale watu waliomcha Mungu, Biblia inasema kwamba alikuwa akienda, kuna mahali alipokaribia Dameski, Biblia inasema kwamba kukatokea nuru. Ile nuru ilipotokea, Biblia inasema kwamba iliangaza pote pote. Ilipoangaza ile nuru ilifanya Sauli aanguke. Alipoanguka macho yake akapigwa upofu, hakuweza kuona tena wale watu alioambatana nao Sauli. Hakuelewa nini kimempata mkuu wao, nao wakaanza kushangaa. Ni kwa sababu ile hali aliyokuwa nayo Sauli hakuwa nayo tena, zile nguvu za kimwili ambazo alikuwa nazo Sauli hakuwa nazo tena katika huo wakati. Ni kwa sababu alikutana na Mwokozi, ni kwa sababu alikutana na Mungu mwenye nguvu, alikutana na Mwokozi. Ndio maana na wewe nakupa pole katika jioni leo, maana unajivuna, maana unasema nitaonea, maana unasema mimi ni mchawi wa kijiji, lakini nakupa pole ni kwa sababu bado ipo siku yako.
Amen.
Ukishakutana na Mwokozi nawe utaanguka, utajuta ni kwa nini hukumbali kumpokea Yesu. Ndio maana nakutangazia habari za Kristo katika jioni leo, ninakukaribisha, njoo, ninakuita wewe kijana, ninakuita wewe mama, ninakuita wewe baba unayejivuna, unasema wewe una elimu yako. Sauli, sikiliza, Sauli alikuwa na elimu ambayo ilikuwa ni elimu kubwa. Hakuna mtu ambaye Sauli kwa namna vile angeweza kumzidi elimu. Elimu ya Sauli ilikuwa ni kubwa, ndio maana alijivuna, ndio maana alijiona na nguvu. Serikali yake ilimwamini, ilipomwagiza nenda sehemu fulani, alienda. Ndivyo naona viagizo na kuwako, unaambiwa nenda sehemu fulani, karibu, unaenda. Ipo siku yako inakuja, usipokubali kumpokea Yesu, kuna siku ambayo inakuja ambako utalia, ambao utaomboleza, utasema ni kwa nini ole wangu. Lakini jioni leo nimekuletea habari za huyu Yesu. Yule utakapokubali kumpokea huyu Yesu, yule utakapokubali kuzipokea hizi habari za Yesu kwenye maisha yako hautajuta, kwenye ujana wako hautajuta, kwenye familia yako hautajuta, kwenye maisha yako hautajuta, kwenye familia yako hautajuta, kwenye kazi unayofanya hautajuta. Jioni leo mkubali huyu Yesu, jioni leo mpokee huyu Yesu ambaye tunatangaza habari zake, wala hakuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukazipata hizi habari za Yesu. Peke yake ni mahali hapa, ni kwa sababu Yesu kuna uzima ndani yake.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, nikupe ushuhuda, nikupe ushuhuda wa mtu mmoja. Nilishuhudia kwa macho yangu nikimwona akijivuna kama wewe unavyojivuna, alijivuna kwa sababu ya utajiri.
Sahau hiyo siku, ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 5 saa 6 mchana. Yule mtu, yule mwanaume alikuwa na mke wake aliyekuwa ameokoka. Aliyekuwa ameokoka mke wake, yeye alimzuia. Alitumia kigezo cha afya yake kumzuia mke wake, alitumia kigezo cha umaarufu wake kumzuia mke wake, alitumia kigezo cha utajiri wake kumzuia mke wake asimjue Mungu Mwokozi. Siku ile tulikuwa kwenye ibada ya maombi tukiomba, tulikuwa tukiomba, nilikuwa nimekaa nyuma, nikashangaa ghafla mlango umefunguliwa. Nilikuwa mlango umefunguliwa, nikaangalia chini, nikaona viatu, nikasema hivi viatu ni vya nani? Nikafungua macho nikaangalia, alikuwa ni pande la baba amejaa. Alipofika mle kanisani, akaenda moja kwa moja kwa mke wake, akaanza kumpiga vibao. Kama wewe unanisikia, ambaye uko nyumbani huko unanisikia, umekuwa jeuri, unazuia watoto wako kumcha Mungu, unazuia mke wako, unamwambia asimche Mungu, unazuia watu, wewe ni kiongozi, unazuia watu wasiende kumcha Mungu. Nakupa pole, nakupa pole, maana haujui kama Sauli ambapo macho yake alipigwa pofu, ambapo alijivunia dini yake,
Sawa.
ambapo alijivunia ile mamlaka aliyopewa na wale viongozi wake, akaenda kuitesa na kulionea kanisa. Akupa pole na wewe, kwa maana unajivuna, lakini haujui ya kwamba ipo siku moja, haujui ya kwamba ipo siku moja hicho kiburi unachofikia, hivyo vitu unavyovifanya, ili siku moja kwenye maisha yako umfurahie Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie habari za yule mtu alipoingia kanisani, alimpiga mke wake, kisha alipompiga akaondoka. Alipoondoka, kanisa la Mungu tulimlilia Mungu, tulimlilia Mungu kwa machozi. Tulipomlilia Mungu kwa machozi, watu wakalia, wakamwolesha, wakasema, e Mungu uliye hai, wa Mungu uliye juu, na ukathibitika ya kwamba wewe Mungu uliye hai, ya kwamba wewe hakuna mwingine aliye juu yako mwenye kiburi yote unajivuna kwa sababu ya maisha ya utajiri, hakuna, hawezi kuwa juu yako. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa tulipomwomba Mungu siku ile, tukalia machozi kama wakati wa Sauli aliendelea kuwapiga na kuwaonea, kanisa lililia kwa machozi. Kanisa lilimwomba Mungu likalia kwa machozi. Yeye alifurahia alipowapiga na kuonea na kuangamiza na kuua, alifurahia akajivuna. Kama unavyojivuna, unaruka na ungo usiku, unasema nitaenda kuwachezea tena wale warokole. Ninakupa pole. Unasema nitampiga tena mke wangu akitoka kanisani, nitamwambia usiende. Ndivyo Sauli alivyojivuna, ndivyo Sauli alivyofanya. Siku ile yule baba alipompiga mke wake, tukamwomba Mungu tukasema, ee Mungu unaishi ujulikane. Tulipolitia jina la Mungu, tulipomwitia Mwokozi, muda sio mrefu yule mzee alikuwa na mwili mzuri, alikuwa na meremeta na nawiri, nyumba yake nzuri. Kama Unapojivuna huko ulikokaa kwenye nyumba yako nzuri, unaangalia na TV unasema wewe hakuna mwingine zaidi ya wewe hapa mtaani, hapa kijijini. Lakini nakutangazia huko uliko yupo Mwokozi ambaye anamiliki uhai wako, ambaye anamiliki uhai wako. Unapumua, unakuwa salama ni kwa sababu ya huyu Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Unakuwa salama ni kwa sababu ya huyu Mwokozi. Unakuwa na uzima ni kwa sababu ya huyu Mwokozi. Yes. Maana nimekuletea habari zake leo, jioni ya leo. Haleluya. Sikiliza habari za yule mtu alikuwa amenawiri, ana mali nyingi za kutosha, alijivuna akasema, mimi ni nani? Kama ni nani kama mimi hapa kijijini? Kama wao wanaojivuna huko umekaa, unasema vijana hao mbona wanajitabisha? Unasema vijana mbona kama wanasumbuka? Lakini nikwambie hatusumbuki, tunamjua huyu Mwokozi, maana yeye ana uzima. Haleluya. Amen. Sikiliza, yule mzee akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa alifikiri ni kama mzaa, hakujua ya kwamba wapo watu wa Mungu ambao wamemwomba kama ilivyokuwa kwa Sauli. Sauli alijivuna, Sauli alipiga watu wa Mungu, aliendelea kuonea, hakujua kwamba kumbe hao wanaomcha Mungu wanamwomba. Siku ile Sauli alipokuwa anaenda na ndugu zake, alipofika maeneo karibu ya Dameski, Biblia inasema ya kwamba nuru ilipomwangazia Sauli akaanguka, macho yake akawa kipofu, hakuweza kuona tena. Aliposhindwa kuona, wale walioambatana naye wakamshika mkono. Sauti kutoka mbinguni ikamjia ikamwambia, Sauli, Sauli. Akasema, ni nani wewe Bwana? Akasema, wewe mimi ni yule unayeniudhi. Kama wewe unavyonisikia jioni leo, Yesu anasema unamuudhi. Yesu anasema unamuudhi, lakini unaendelea kuukaza moyo, lakini unaendelea kujipa moyo, unasema kwani huyu Yesu ana nini? Sikiliza nakwambia, huyu Yesu ndiye mwenye uzima wako. Sikiliza nakwambia, huyu Yesu ndiye ambaye anaweza akasema ya kwamba kuanzia leo huyu mtu hatakuwa anauzimisha uhai wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio maana nimekwambia, nimekuletea habari za yeye mwenye uzima, yeye mwenye mamlaka, yeye mwenye uzima, yeye ambaye akiamua ya kwamba usiendelee kupumua, uishie hapo, unaishia hapo. Sikiliza nikwambie habari za yule baba alipoanza kuumwa, alikuwa kama haamini, wakaendelea kumpeleka hospitalini ili kupata matibabu. Katibiwa kwa muda mwingi sana. Alipoona tumaini lake limekwisha, akasema nipelekeni kwa waganga. Wakampeleka kwa waganga. Walipompeleka kwa waganga, yule baba hali yake ikaendelea kuwa mbaya. Hakujua ya kwamba kuna mkono wa Mungu uliosimama juu yake ili kumwonyesha adabu. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, huyo mganga unayojivunia sio kitu. Niliyesimama hapa nimeenda kwa waganga, nimeona sio kitu. Ndio maana nina ujasiri wa kusema, waganga wote njooni kwa Yesu, maana hilo tumaini lenu ipo siku moja litakatika, wala hamtakuwa na nguvu tena za kujivuna. Wakampeleka kwa waganga.
Wakampeleka, hali yake ikawa ni mbaya. Hali yake ilipokuwa ni mbaya, akakumbuka akasema, nipelekeni kwa hao wanaojiita walokole ambako mke wangu anaabudu, nipelekeni huko, nipelekeni huko. Kadhalika na wewe naona unajivuna, unaona vijana ni kama wanapoteza muda, unaona kama vijana wamechanganyikiwa, lakini nikwambia hatujachanganyikiwa. Haleluya, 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 hatujachanganyikiwa. Ili kuamini kwamba hatujachanganyikiwa, unaoona hapa ni mainjinia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza. Sauli alipokamata mkono na wale ndugu zake, wakaanza kumpeleka sehemu moja kwa yuko Dameski kwa mtu mmoja anaitwa Anania. Walipoanza kumpeleka, Biblia inasema ya kwamba sauti ya Mungu ikaongea na Anania. Kama ninavyoongea na wewe jioni ya leo unanisikia, ninakuletea haya maneno ya Mwokozi yenye uzima, ambayo kuna siku moja hautajuta, ambayo kuna siku moja utafurahia, utasema ni heri nilichagua hili fungu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Sauli alipomshika mkono wakampeleka Dameski. Walipompeleka Dameski, wakampeleka kwa huyu mtu anaitwa Anania. Biblia inasema hakuwa na uwezo wa kuona, hakuwa na uwezo wa kula, hakuwa na uwezo wa kuona. Ni kwa sababu mkono wa Mungu alijivuna, akaona ya kwamba anajitosheleza, akaona ya kwamba yeye ana uwezo, akaona ya kwamba yeye ana nguvu, akaona kwamba yeye ni kila kitu. Lakini Mungu Mwokozi alisema wewe bado ni mwanadamu, na kama bado ni mwanadamu utaniabudu mimi hata kwa lazima. Haleluya, haleluya. Yes. Tena nakupa pole, maana haujui kuna siku moja ama hiyo siku inakuja. Yes. Aliye Mwokozi akishakuja dunia ni siku ya mwisho. Hiyo siku ya mwisho atakapokuja Mwokozi, atakapowachukua waliomwabudu na kumcha yeye. Biblia inasema wale waliojivuna, wale waliokuwa wanaruka usiku hawalali, wanajivuna kwamba wao ni wachawi, lakini nawapa pole jioni ya leo. Ni heri mngechagua fungu la kumcha Mungu, kwa maana huo uchawi wenu hautawapeleka popote. Sasa kupa shida ili kuamini kwamba wachawi hawana chochote. Ilikuwa ni mwaka 2018. Ule mwaka nilikuwa natembea, nimetoka nyumbani, nikawa naelekea zangu natembea kuelekea mtoni. Nilipokuwa naelekea mtoni, nikakuta kuku moja ametupwa barabarani. Nilipomwona nikasema hii ni nyama. Nilipomwona nikasema hii ni nyama, sitoiacha. Nikakutana na mama wamejaa hofu, waliponiona ninamkimbiza, wakaanza kusema huyu kijana anatafuta matatizo, anatafuta matatizo, hawajui wale wazee wa nchi. Nikasema ni wazee wa nchi, mimi naishi mwenye mamlaka anayetisha zaidi ya wote. Nikasema ninakamata. Yes. Aisha, nikakamata ile kuku nikaweka kwenye ubavu, nikamwambia tulia. Yes. Oh my God. Nikasema tulia. Wale wamama wakasema wewe kijana umechanganyikiwa. Nikasema mimi sijachanganyikiwa. Yes. Na akili zangu timamu, lakini ninamjua huyu Mwokozi. Yes. Aisha. Sikiliza, Sasa nikwambie, nilipokamata yule kuku nikauweka kwenye upofu, nikasema haleluya, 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 leo nitaenda kula kuku, nitaenda kuchinja.
Nyama kabisa hiyo.
Sio, unanisikia? Yes. Unanisikia lakini nilipochukua ile kuku nikafika nyumbani, wazazi wangu wakasema huyu mtoto amechanganyikiwa, kwa maana hawajui wazee wa mji. Nikasema anyi wazee wa mji kwangu na mimi ni mzee, kama wao ni wazee wenye wivu, basi nikasema mimi nitakuwa ni mzee kijana. Yes, haleluya. Sikiliza. Sikiliza, yule mzee, yule baba aliyekuwa anajivuna, hali yake ilipokuwa mbaya, asema nirudisheni kwa wale waliookoka. Wanakula, wanakula, hawakuhurumii. Unakula matembele, wao wanasusuruka na nyama, wanapiga, wanapiga, wewe unaendelea kula matembele, unaendelea kula Chinese. Nakupa pole, nakupa pole jioni leo, nakupa pole jioni leo, lakini haujachelewa. Upo msaada kwa Mwokozi, upo msaada kwa Mwokozi. Yes, sio maana ninakuita jioni leo ya kwamba unaponisikia popote, yes, na leo karibia, yes, leta hili kwa Mwokozi. Haleluya, haleluya. Oho, sikiliza, tuendelee sasa. Nikakamata yule kuku nikaweka hapa bwana Mbaba. Nilipoweka hapa Mbaba, nikamwambia usilie kuku, umeingia mikono salama. Umeingia kwenye mikono salama. Kama walisema maneno tena, nikasema, nikacheka, nikasema kama walitamka maneno, nikasema haya maneno ninayageuza, ninageuza, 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 ninageuza. Yes, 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 yes. Oh my God, my God, my God. Haha. Mwambie ndugu yako pole.
Pole.
Mwambie pole. Utaendelea kupeleka sana kuku kwa waganga na watakula. Utaendelea kukuta zile 10,000 zimedondoka njiani na utaziacha. Lakini nikikutengeneza mimi, nitachukua, nitasema siku ya leo sitaenda kula matembele, sitaenda kula cheese, naenda kula kuku. Aisha, ananielewa, anaweza kuongeza kama kwa ajili ya Yesu. Yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah, yes. Hallelujah. Nisikilize. Nisikilize. Hapa ndipo penyewe nikasema oh yes. Tulia kuku usiwe na papala. Hata kama ulikuwa unalia mtoto lakini sasa hivi usilie. Upo kwenye mikono iliyo salama. Haleluya. Amen. Tena leo ninakupa pole. Ninakuita njoo kwa Mwokozi. Yes. Njoo kwa Yesu. Wanajivuna na uchawi. Sisi tupo wala hatuchanji, lakini Mwokozi tunatembea usiku kucha. Ukisha yupo Mwokozi. Mwenye mamlaka na utisho atakuangamiza. Aisha, Aisha, sikiliza. Aha, tuendelee. Nikachukua yule kuku nikafika nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani, wazazi wangu na wenyewe wana hofu, wamejaa hofu, wanatetemeka mpaka wanataka kudondoka. Wanasema ukijana vipi? Nikawambia tulieni, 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 tulieni.
Angamiza, wala hakuna chochote kitakachotokea. Wewe umejaa hofu usiku, una mashaka, umeweka kahirizi ndani, lakini mashaka unayo. Umeweka kadawa ndani, lakini mashaka unayo. Jioni leo yupo Yesu mwenye mamlaka, atakapoingia kwenye familia yako hautahuzunika, hautaogopa wakati wa usiku. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, nilipomfikisha nyumbani nikaona wazazi wangu hawaeleweki, nikasema hamueleweki, hamna shida. Nikasema nitaenda nitauza, nitakula hela, nitaenda nitauza, nitakula hela. Haleluya. Wewe umejaa na mashaka wakati usiku, moyo wako umejaa na mashaka, unaogopa, unaogopa, lakini huyu Mwokozi Yesu akishakuja kwako ataondoa hayo mashaka. Ataondoa hiyo huzuni unayoipitia, ataondoa mateso. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba yeye Mwokozi huyu Yesu alipokuja alikuja ili kulipa fidia, fidia ya walioonewa, fidia waliofungwa na wachawi, fidia ya wale walioteswa. Ndio maana nakukaribisha jioni leo na ninakwambia, ninakupa pole, njoo kwa Yesu Mwokozi. Jioni leo utapata uzima. Jioni leo hautaogopa tena wakati wa usiku. Jioni leo utaogopa wakati unatembea. Jioni leo hautaweza tena kwenda kwa waganga. Nimalizie, yule baba alipogundua akaja kwa Yesu. Alipokuja kwa Yesu tukamwombea. Tulipomwombea ndipo hali yake ikawa ni nzuri, hali yake ikawa ni shwari. Ndio maana na wewe nakukaribisha jioni leo, hata kama wewe ni tajiri, ulikuwa unajivuna kwa wewe utajiri wako, unajivuna wewe mchawi, umerithisha uchawi, unajivuna kwa elimu yako, unajivuna kwa afya, unajivuna kwa utajiri, lakini jioni leo, jioni leo ninakuita njoo kwa Mwokozi, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna neema, kwa Yesu kuna kufarijiwa, kwa Yesu kuna kuponywa. Hata kama kuna watu walikuonea walikutesa, lakini kwa huyu Mwokozi itakuwa ni mwisho. Hata kama kuna magonjwa yalikutesa, hata kama uliolewa na watu mikononi mwa watu walikuonea, lakini nakutangazia jioni leo, njoo kwa huyu Mwokozi. Sauli alipoombea alibadilika. Ndio maana nakwambia hata kama ulikuwa unajiona umefanya mabaya namna gani, lakini yupo Mwokozi anaweza akapokea, akakupokea na akakuondolea mabaya yako yote kwa mwana mwenye pendo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, ninapoenda kuhitimisha, wewe ambaye mashaka bado yamekujaa, hofu ya wachawi wanakutesa, unapeleka mali zako kwa waganga, maisha yako hujayakabidhi kwa Yesu, unaendelea kuonewa na kuteswa. Yupo mmoja Mwokozi ambaye alikufa akatoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako. Ndiyo maana ninakukaribisha jioni ya leo umpe maisha yake, hautaonewa, hautaogopa wachawi, hautaogopa wakati wa usiku, hautapeleka mali zako kwa waganga. Yule baba alipookoka maisha yake yakawa shwari.
Yule baba alipookoka maisha yake yakawa shwari. Ndivyo itakavyokuwa katika jioni ya leo. Wewe unayonisikia, utakapokubali kumpa Yesu maisha yako, maisha yako yatakuwa shwari. Hautaendelea tena kuonewa. Unayonisikia, wima popote unaponisikia, unaposikia hii sauti, maisha yako yatakuwa shwari. Unaweza ukasimama. Simama tu mahali ulipo. Simama tu, simama tu, simama tu. Niwaombe mama zangu pale mlipokaa pale ukutani, msimame tu. Tunapoenda kuhitimisha, simama tu. Unaweza ukasimama, anza kusogea polepole huku mbele, anza tu kujongea mbele. Kuna kitu kizuri Mungu anaenda kufanya jioni leo. Kuna kitu anaenda kufanya Yesu katika jioni leo. Ameona mateso yako, amesikia unavyoumizwa, unateswa. Kuna msaada katika jioni leo ambao Mungu ameamua kuuleta. Sogea tu polepole, sogea mamangu kule, binti yangu kule, sogea tu polepole, njoo. Sogea tu hapa karibu, sogea, sogea tu karibu hapa. Unaweza kuachia hicho kitu, sogea tu mbele. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya katika jioni leo ambayo maisha yako hayataonewa tena. Kama Sauli aliyokuwa akioa watu, akionea watu, akionea watu.
Lipo lango moja wazi, lango la
Sogea tu, sogea tu mamangu kule. Jioni leo kuna neema ya Mungu katika mahali hapa.
mbinguni.
Sogea tu, sogea tu, usiogope.
Kubwa
Mahali hapa kuna Mungu aliye hai, usiogope. Sogea tu karibu. Lango la Mwokozi bado lipo wazi. Linakuita wewe binti, linakuita wewe kijana. Hili lango, hili lango ambalo ilifanya Sauli akabadilika. Na Yesu anakutangazia jioni leo ya kwamba bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Ndio maana ninakuita, ndio maana ninakuita, ndio maana Yesu anakuita kwa huruma zake. Katika jioni leo anasema njoo. Yes, anasema njoo. Yes, yes. Unaweza kufumba macho yako, unaweza kufumba macho yako. Wakaribisha wachungaji wangu, karibuni, karibuni wachungaji. Sogea tu, sogea tu. Tunapoendelea kuimba huu wimbo, endelea kutafakari kama maisha yako hujamkabidhi Yesu. Yes. Leo Mwokozi, leo Mwokozi, lango lako bado linawaita vijana, linaita wanaume, linaita wanawake. Yesu anajua leo bado anawaita. Yesu. Nisikilize kwa makini ukiwa umefumba macho yako, ukiwa umefumba macho yako. Kama unajua bado hujamkabidhi Yesu maisha yako, na unajua kabisa shetani ameendelea kukutesa, kukuonea, wachawi wanakuonea usiku, wanachezea watoto wako, Wanachezea mume wako na mke wako, wanakuchezea, lakini bado hujampa tu Yesu maisha. Kutoka moyoni mwako kabisa, unaweza ukanyosha mkono. Nyosha tu mkono wako. Mungu ataenda kukusaidia katika jioni ya leo. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Usiogope. Usiogope, huu ni uhai ambao uhai wako unataka umkabidhi Yesu, ambaye yeye ndiye ameshikilia funguo za maisha yako. Akiamua uendelee kupumua, anaachilia uzima. Akiamua ayafute maisha yako, kisha hautaendelea kupumua. Usimwogope mwanadamu. Kama unajua hujampokea Yesu, nyosha tu mkono. Yesu atakusaidia jioni ya leo. Nyosha mkono wako.
Milango la
Asante. Asante.
kila
Kama unajua una shida yoyote inayokutesa, ni mgonjwa, una mgonjwa nyumbani,
anam
au wewe mwenyewe ni mgonjwa, unaweza kusogea mbele tuombe pamoja.
te
Sogea tu mbele, sogea mbele.
ni la
Usiogope, Mungu atakusaidia katika jioni leo.
ra
Sogea tu mbele, usiogope.
milango are
Asante mnaosogea. Sogea tena na wewe, usiogope, njoo tu mbele, panga mstari hapa. Jioni ya leo Mungu ataenda kukusaidia.
amu
Jioni ya leo Mungu ataenda kukusaidia.
pi
Mungu yupo mahali hapa, ataenda kukusaidia. Basi nakaribisha wachungaji wetu ili tuombe pamoja kwa ajili ya hawa watu.
te
Nakaribisha kusogea hapa madhabahuni.
lango ndiye, lango ndiye Yesu,
Jioni ya leo Mungu ataenda kukufungua.
wote wai
Jioni ya leo Mungu ataenda kufanya muujiza kwa ajili ya maisha yako. Jioni ya leo Mungu ataenda kufanya kwa ajili
lango lango
ya familia yako.
lango lango
Kama bado upo huko nyuma, unaweza kusogea kwa ajili ya kupata msaada.
langoni
Tunaweza tukasogea ili tuwasaidie maombi hawa watu.
umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya,
Sogea tu tuwasaidie hawa watu.
faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufanani,
Jioni leo hapo mpaka mafuta wa Mungu watakuwekea mkono na utakuwa salama. Hata kama kuna shida ilikuwa inakutesa, lakini Mungu yupo jioni leo ili akusaidie. Tutaenda kuomba kwa ajili ya hawa watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uzima, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamesogea kwako Yesu,
Katika jina la Mwokozi Yesu aliye hai, Yesu Mwokozi uliye na kwa ajili ya watu wote watoto zako Bwana, wako katika jina la
Yesu, tunaleta jina lako
Yesu Mwokozi
Baba, ulifungia waliokuwa wanateswa, Baba Yesu Mwokozi,
katika Yesu,
tunaleta jina lako jioni leo, kwa jina la Yesu,
Sifa toka
kila madhabahu za giza, kila nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, inavunja kila giza
toka toka jina la Yesu aliye hai, damu ya Yesu, Yesu wa Bwana, moto uzima kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, wote Yesu, ninaamrisha kila giza, kila giza, kila kifungo ya giza, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu,
toka magonjwa jina la Yesu, uzima, pokea uzima, Uzima katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Mzima napitisha moto
Jina la Yesu. Kila mateso ya giza jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ipite ndani yako.
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Bwana kuweke huru katika jina
la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana kuweke huru
Kila mateso ya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wanadamu hawezi haufananishwi,
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funika kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa unayotenda Bwana haufananishwi wewe.
Na kitu kingine
Haufananishwi
haufananishwi kitu
kwa matendo unayotenda Bwana, na yale umefanya Bwana,
fanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
wanadamu Umetoa faraja,
Umetoa faraja
wanadamu,
wanadamu hawezi.
Umeponya magonjwa,
Umeponya magonjwa
wanadamu,
wanadamu hawezi.
Bwana haufananishwi wewe, haufananishwi wewe
Kitu
Bwana, haufananishwi wewe
haufananishwi kitu. Bwana Yesu, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya jioni, e Bwana, ya baraka. Asante kwa ajili ya wokovu mkuu ulioachilia. Asante kwa ajili ya sauti, e Bwana, iliyosikika masikioni mwa mtu mmoja, kwa ajili ya nafsi moja kuokolewa na kutokuangamia, zaidi kuepushwa na hasira na ghadhabu yako. Yesu, asante kwa ajili ya shangwe, sifa, vigelegele nao utukufu uliotokea mbinguni, kwa ajili ya mmoja aliyejutia dhambi yake jioni ya leo, kupata kugeuka, kutubu, kukurudia, e Mwokozi. Pokea sifa na shukrani kwa ajili ya makutano haya, e Bwana, ambao kwa pamoja umetukutanisha na kutuketisha kwa ajili ya kusikia maneno yako ya uzima. Ni jioni nyingine tena, e Bwana, tunapoahirisha mkutano huu. Tazama e Bwana, ipo ratiba ya sinema kuanzia majira ya saa 2. Tunazidi kuisogeza na kuiweka wakfu kwako. Tunashukuru kwa ajili ya makanisa wapendwa na watumishi wote, kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa. Tunatamka amani e Bwana, na iwe amani katika malango yao, na uwe ushindi katika malango yao, na uwe ushindi katika malango yao, na uwe uzima katika malango yao, na uwe uponyaji katika malango yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya mbegu uliyoipanda, maana hakika itazaa matunda kwa utukufu wa jina lako Yehova Bwana. Ikiwa ni siku ya sita, tunao ujasiri kusema hata sasa umekuwa Ebeneza, lakini tukusihi na kuuliza tena neema kwa ajili ya siku moja iliyobakia, sawa sawa na ratiba ya mkutano wa siku 7 za utukufu, na uwe utukufu mkuu kwa ajili ya siku ya kesho. E Bwana, ukimpa nafasi mtu huyu aliyefika leo apate kufika siku ya kesho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunanyamazisha kimya kila sauti inukayo ikipingana na neno la uzima lililopandwa mioyoni mwa watu. Haitaweza na wala haitasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa mawazo yako ni mema, ili kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Mchapie Yesu makofi yako mazuri makutano. Haleluya kwa Bwana. Ikiwa ni siku yetu ya sita, ninao ujasiri kusema Mungu bado anakupenda. Na tukiwa tunaahirisha na kutimisha mkutano wetu,
Nikualike tena kukaribisha katika sinema yetu inayoanza saa 2 hadi saa 3:30. Tunajifunza kwa njia ya picha na video, alafu baadaye lipo neno kwa ajili yako. Na leo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho kuonesha sinema. Kwa kesha tutakuwa na kipindi hicho, na hivyo usikose. Lakini kukaribishe tena kwa siku ya kesho. Wewe unayesikia sauti hii, kwa kuwa siku ya kesho ndo tunahitimisha, jitahidi kuwahi. Lipo neno la baraka kwa ajili yako, na Mungu analo kusudi na moyo wako. E mtu wa Kanondo, tunashukuru sana wachungaji wetu, tukizidi kutoa shukrani za dhati zaidi sana kwa siku ya kesho. Tutabarikiwa zaidi kuwaona, ili nasi tupokee baraka kutoka kwenu. Mungu awabariki sana makutano, nasi tunawailisha mkutano wetu wa jioni ya leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iambatane nasi katika jina la Yesu, amen.